Habari ndugu yangu, karibu tena katika chaneli yako pendwa. Mimi kwa majina naitwa Dennis Jenson. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, karibu sana, na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, hakikisha una subscribe, una like, pia una share, pia usisahau kubofya alama ya kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo nita upload video mpya kuhusiana na swala zima la mafanikio. Leo kitu ambacho ningependa kushare ni jinsi ya kufanya fedha yako ikakufanyia kazi. Maana hata ikitokea siku unaumwa au huwezi kufanya kazi au tayari umeshazeeka, ile fedha yako ikaendelea bado kukufanyia kazi. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ambayo unaweza ukafanya fedha yako ikakufanyia kazi. Mfano ya hayo maeneo ni katika real estate. Real estate maana yake ni mali zisizohamishika. Mfano ni ardhi, nyumba za kupangisha, viwanja na mashamba. Kwa hiyo ni jinsi gani sasa unaweza ukafanya fedha yako ikakufanyia kazi kwa kupitia hii real estate. Njia ya kwanza ni kwa kupitia kujenga nyumba za kupangisha. Tuchukulie mfano mtu ambaye amejenga nyumba yenye vyumba 12 na kila mwezi mpangaji mmoja analipa shilingi 30,000. Maana yake hapo utakuja kutambua kwamba kila baada ya mwezi huyo mtu anakuwa na uwezo wa kuingiza 360,000 bila kufanya kazi yoyote. Maana yake kila ikifika mwisho wa mwezi anaingiza 360,000, kila mwisho wa mwezi anaingiza 360,000. Kwa hapo utaweza kuona kwamba mtu huyu anakuwa alishawekeza fedha yake, labda alijenga hiyo nyumba kwa kutumia labda milioni 10 au milioni 20, lakini kila baada ya mwezi anaingiza 350,000. Maana yake hiyo ni uhakika. Kwa hiyo hata siku ikitokea labda hafanyi kazi, anakuwa na uhakika wa kuingiza 350,000. Kwa unakuta hapo fedha ile inakuwa inaendelea kumfanyia yeye kazi, maana yake anaendelea na shughuli zake zingine, lakini anakuwa na uhakika wa kuingiza shilingi 350,000 kila baada ya mwezi. Kwa hiyo hapo utaweza kuona kwamba ukiwekeza katika real estate utaweza kupata faida kubwa sana. Kwa sababu gani? Unakuta mtu afanye kazi lakini anaingiza fedha nyingi sana. Na njia nyingine ni kwa kupitia kununua viwanja. Kuna sehemu ambazo unakuta miji inakwenda kufunguliwa, labda ilikuwa ni pori, unakuta serikali inaamua kuuza vile viwanja kwa watu. Unakuta labda kiwanja kimoja kinauzwa 200,000 mpaka 500,000. Kwa unakuta pale ukienda kununua kile kiwanja na ukakaa nacho labda baada ya mwaka au baada ya miaka miwili au baada ya miezi kadhaa, unakuta tayari kimeshapanda thamani. Utajikuta ulinunua labda 500,000, utakuja kuuza milioni 2 au milioni 3. Kwa hapo utaweza kuona fedha yako, maana yake ulinunua kwa shilingi 500,000, maana yake ile fedha yako ikaendelea kukufanyia kazi wewe mpaka ukaja ukapata faida ya shilingi ngapi? Shilingi 500,000. Labda wewe ulinunua 200,000 ukaja ukauza 500,000, au ulinunua 200,000 ukaja ukauza milioni 2. Maana yake ardhi kila siku inazidi kupanda thamani kadri siku zinavyozidi kwenda. Na njia nyingine ni kwa kupitia labda kununua mashamba. Kuna maeneo ambayo unakuta anakuwa ni mapori, unakuta mtu anauza labda eneo hilo labda kwa ajili ya kufungua shamba. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukanunua shamba hilo na ukalisafisha hilo shamba na ukalifungua, maana yake ukawa labda kama upendi labda kulima, ukawa unakodisha kwa watu wengine wakawa wanafanyia kazi. Mfano labda kuna maeneo mengine ukuta shamba tu eka moja tu mtu anakodisha mpaka kwa shilingi 300,000, 400,000 kwa miezi tu 6 au kwa mwaka mmoja. Unakuta utakuta hapo utaendelea kupata nini? Faida kubwa. Kila mwaka unaendelea kupata hiyo faida. Kwa basi kuna faida gani za kuwekeza katika real estate, yani mali zisizohamishika? Faida yake ya kwanza ni inapanda thamani kila siku. Ardhi ndugu yangu inapanda thamani kila siku. Maana kwa sababu gani? Watu wanaongezeka kila siku ila ardhi haiongezeki. Kwa hiyo unakuta ardhi inapanda thamani kadri siku zinavyozidi kwenda. Hebu kwanza nadhani tuone mfano mmoja. Mfano labda kuna yale maeneo ambayo ilikuwa labda mji unafunguliwa, unakuta uwanja labda ulikuwa unauza 200,000 au 300,000. Unakuta baada ya labda miezi 6, baada ya miezi 7 uwanja pale ukienda kuuliza unakuta uwanja labda unauzwa milioni 1.5 au milioni 2. Kwa hapo utakuja kutambua kwamba fedha yako yani au ina ardhi inakwenda panda nini thamani. Kwa hiyo ukiwekeza katika real estate unakuta labda saizi chumba unapangisha shilingi 30,000. Unakuta baada ya labda miaka miwili au baada ya miaka mitatu ukiboresha ile nyumba yako utakuta unapangisha mpaka shilingi 100,000 au mpaka shilingi 250,000. Kwa hapo utajikuta utambua kwamba ni inapanda thamani kila siku. Na faida yake nyingine ni vigumu sana kupata hasara. Sababu gani? Umejenga nyumba yako, labda ije itokee labda hasara, usema labda nyumba yako imebomoka, na ni vigumu sana. Ukijenga kiimara, ukaimarisha nyumba yako, itakuwa ni vigumu sana kupata hasara. Na faida yake nyingine ni hii, ukiwekeza katika real estate, manake faida utaipata wewe na utakuja kuipata mpaka watoto wako. Manake tayari labda mfano labda mtu amejenga nyumba.
Akajenga ile nyumba, manake ataendelea kupata labda 350,000, labda na nyumba vyumba 12, na kila chumba kimoja anapangisha kwa shilingi 30,000. Unakuta labda amejenga huyo mtu akiwa na miaka 20 au akiamjenga hiyo nyumba akiwa na miaka labda 30. Kwa utakuja ataendelea kula ile fedha, ataendelea kupata ile faida, unakuta mpaka yeye akija kuondoka duniani watoto wake wataendelea kufaidika na ile ile labda nyumba ambayo alikuwa amejenga, na wataendelea kupata manufaa zaidi, manake ardhi inapanda thamani kila siku. Manake utakuta yeye alikuwa anakodisha kwa shilingi 30,000, wakiiboresha ile nyumba unakuta anaanza kupangisha chumba kimoja mpaka shilingi 50,000 au mpaka shilingi 150,000. Kwa hapo utakuja kutambua kwamba faida yake utaipata wewe na kizazi chako kinachokuja. Lakini hakuna kitu ambacho kilichokuwa na faida kisiwe na hasara. Hasara ya kuwekeza katika real estate manake inahitaji fedha. Manake ili uweze kujenga nyumba inahitaji fedha, ili uweze kununua shamba inahitaji fedha. Na kwa hiyo hiyo ndio hasara kubwa sana ya kuwekeza katika real estate, manake inahitaji fedha, lakini faida zake ni zipo nyingi sana. Kwa hiyo kitu ambacho ningependa kukushauri ndugu yangu, kama una fedha nenda kawekeze katika real estate. Real estate manake ukiwekeza leo faida utaipata wewe na utakuja kuipata hiyo faida mpaka watoto wako, mpaka kizazi chako kinachokuja. Na kitu cha msingi ambacho ningependa ukizingatie, mfano labda ukawekeza katika real estate labda kwa kujenga nyumba za kupangisha. Hakikisha kwamba hiyo nyumba ambayo umekuwa umeijenga, hakikisha labda kila baada ya mwaka labda unaifanyia marekebisho hata au mara mbili au mara tatu. Fanyia marekebisho, ibadilishe rangi, ipendezeshe, kama sehemu kuna tatizo, ziba hilo tatizo, na mwisho wa siku utajikuta utaendelea kupata faida kubwa kadri siku zinavyozidi kwenda, manake ardhi inapanda thamani. Lakini ukiwa unaboresha kila siku hiyo nyumba yako, manake utaweza kuwavutia wateja wengi sana waje kupanga katika eneo ambalo umejenga wewe nyumba yako. Kwa sababu gani? Nakuta nyumba inavutia. Kwa hiyo unatakiwa uiboreshe hiyo nyumba yako kama unawekeza katika nyumba, au kama unanunua viwanja, penda sana kununua viwanja ambavyo vinauzwa sehemu ambayo miji inakuwa inafunguliwa. Manake unakuta labda sehemu ilikuwa ni pori, lakini serikali ikaamua kugawa vile viwanja kwa watu. Kwa hiyo ile ndio fursa nzuri ya wewe kwenda kununua sasa pale uwanja na uweke, baada ya muda fulani ukipanda thamani ndio uuze. Lakini usipende kununua mijini ambako unakuta uwanja tunauzwa milioni 10, milioni 20, ukasema unawekeza hapa, itakuwa ni swala gumu sana kwa kufanikiwa. Lakini ukiwa unawekeza katika maeneo ambayo unakuta miji inakuwa inafunguliwa, kwa utajikuta pale utapata faida kubwa sana. Ukinunua hata viwanja vitatu ukaja ukakiuza, ulinunua labda kwa shilingi 500,000, umetumia milioni 1 kununua viwanja viwili, utajikuta unakuja labda kuuza uwanja mmoja au milioni 5, milioni 6. Kwa utajikuta kwa uwanja miwili labda umeuza kwa milioni 6, unakuta utajikuta una milioni 12 ndani ya muda mfupi tu. Kwa hiyo ndugu yangu, hakikisha kwamba unapowekeza katika real estate zingatia hivyo vitu, fanyia maboresho hicho kitu, na kama unanunua uwanja au unanunua mashamba, nenda penda sana kununua mashamba ambayo yanakuwa yanafunguliwa yale, maana yake yanakuwa yanauzwa bei chini. Na kama unanunua uwanja, penda kununua katika maeneo ambayo inakuwa labda pori na wanataka kufungua labda mji, kwa unakuta wewe nenda kanunue pale uwanja ule unakuwa msitu, safisha ule uwanja, uache, baada ya muda fulani ukipanda thamani ndio uuze. Kwa hakikisha unazingatia sana hivyo vitu. Je, umependezwa na video hii? Kama umependezwa na video hii, tafadhali usisahau kulike. Pia kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba una subscribe na pia unabofya alama ya kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo nitakuwa na upload video mpya kuhusiana na swala zima la mafanikio. Episode ya pili inakuja hivi karibuni, kwa hiyo hakikisha kwamba una like na pia hakikisha kwamba una subscribe ili usiweze kupitwa na episode ya pili, na usisahau kubofya alama ya kengele ya notification. Ukibofya alama ya kengele ya notification utaweza kuwa mtu wa kwanza kuitazama episode ya pili.